Mpenzi mtazamaji, karibu katika runinga yako ya Al Shifaa TV katika kipindi cha Paruwanja ambacho ni kipindi kipya tunachokuletea na kitakuwa kinaangazia masuala mazima ya kijamii. Kumbuka kitakuwa kinakujia siku ya Jumatatu mwendo wa saa 10, na siku ya leo ninaye mamangu ambaye tutakuwa tunaweza kuangalia swala zima la je, ni masuala gani yamechangia katika upotovu wa maadili katika jamii. Na kama nilivyokueleza, siku ya leo tutakuwa na mamangu Mama Fatma Yomi ambaye atakuwa anazidi kutupatia upeo zaidi kuhusu hili swala zima. Karibu sana mamangu, assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi sana kunikaribisha na katika studio yenu ya Al Shifaa Muslim Youth, na mimi nimefika kwa kujitambulisha jina langu. Naitwa Mama Fatma, nickname Mama Fatma Yomi. Mimi niko kila sehemu. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni agency requirement, mimi ni mama wa mtaa, mimi ni mama wa kila kitu. Kwa hivyo niko tayari kwa swala utakaloniuliza, iwapo kuwa mimi nafikiri ni wa before kabla nyinyi. Kwa hivyo nimekomanya.
Sawa. Naam, shukran sana.
Ndio.
Na nafikiri mpenzi mtazamaji utaweza kukubaliana na mimi kwamba suala zima la upotovu wa maadili katika jamii limeweza kuchangia masuala mengi sana katika jamii zetu. Masuala ya kiusalama yameweza kuchangiwa na upotovu wa maadili. Vile vile pia tunaweza kuona kwamba kuna mambo mengi katika jamii hayaendi sawa. Labda tu katika kuanza, mamangu Fatma, nikiliangazia suala zima la malezi, hebu tupe utofauti unaouona katika malezi ya sasa kwa watoto wetu na malezi yale ambayo wakati ule ulikuwa mkitumia, ama niseme malezi ya wakati wenu.
Naam, shukran. Mimi wakati wetu wa zamani watulo na wa sasa ni tofauti kubwa sana.
Naam.
Kwa shauri wazazi wetu walikuwa hawakutufunga wala hawakutulinda kwa mazingira yalikuwa yako katika nchi.
Naam.
Tulikuwa tuko salama na tulikuwa tuko safe na tuko kwa tena, hatutumi kitu cha usalama, sisi wenyewe tuko salama. Maanake ikiwa tunakwenda skuli tuko miaka 6 na ni hatua kama mimi nimenakaa Majengo nenda skuli kama Mbaraki.
Naam.
Zamani ilikuwa ikiitwa Arab Girls.
Naam, naam.
Ushaona? Na mimi natoka kwa miguu. Maanake kwa basi ilikuwa hakuna kutoka King'orani, ni mpaka uwe wapanda kutoka Mwembe Tayari. Kwa hivyo ilikuwa tukija kwa shortcut, ambayo ilikuwa kwa shortcut ni kwa stesheni, kwa Castle Hotel, Mano Hotel sasa imeondolewa mpaka utafika huko na salama salmini. Lakini sasa hii kuja kwa mazingira yaliyoingia, unaona kwa tofauti.
Naam.
Sasa wazazi wa sasa ambao sasa ndio watoto wetu ndio hawakuyaona yale tulikuwa tuko nao, na sisi wengine tuko na wengine wakwenda mbele za haki.
Naam. Naam.
Sasa yategemea mzazi. Ikiwa mzazi anajua dini, anafuata dini na sharia na dasturi, watakuwa wana malezi mazuri.
Naam.
Lakini ikiwa tutakuwa hakuna wazazi wanachukulia kama tulivyokuwa sisi, ndio pale tunapotea. Sasa ni vizuri kuja kufika kama hapa ili tuwaeleze wale ambao pengine hawajajua ni kosa gani au ni jambo gani inapotokea mtu kwa mtoto wake akafikiria kwa nini.
Naam. Naam. Mamangu, labda ni kwa sababu ya mabadiliko katika hali zetu, nitasema saa hizi kuna mambo mengi, kuna masuala mazima ya utandawazi, kuna masuala mazima wakati ule pia labda nyinyi runinga labda ambao uliweza kuiona ni ile ambayo ilikuwa ni ya black and white, lakini kwa sasa haya mambo ya kigeni ambayo nyinyi kwenu mtayaona ni mageni, kwa kiwango gani unadhani yanachangia? Labda kwa ufupi tu, kwa kiwango gani unadhani yamechangia katika upotovu wa maadili katika jamii? Kwa sababu tunaona watu wanaangalia ma TV, utandawazi uko kama ulivyo wazi.
Naam, na kweli ukisema hivyo mimi nakubalia, ni kwa mtandao huu ambao umeingia wa WhatsApp, wa nini Bluetooth, yani ya kila kitu ambao zamani ilikuwa kwa mimi nikikumbuka TV, hata ilikuwa kwa kwetu bado TV. Zamani ilikuwa hakuna, lakini kuja kupata TV ilikuwa ni black and white, na ilikuwa sana ikionyesha mambo yani ya nchi tu, yaonyesha mambo ya nchi, haionyeshi mambo ya nchi zingine.
Naam.
Unaona, hii kuja sasa kuonesha mpaka utamaduni.
Naam.
Kama mimi ilikuwa tukinunuliwa nguo za sikukuu, mwaka ukifika zaidi, tukaenda tukitukuliwa, tukishona, tukunini, sisi twaridhika, twavaa.
Naam.
Lakini sasa nenda wewe akamchukulia mtoto kamnunulie nguo, utaona hii sikuipenda mimi, hii sikuitaka mimi, mimi nataka hii. Na mzazi kwa utamsikiza mtoto, ndio uharibifu unakuja.
Na kwa hivyo kwa kiwango fulani unasema kwamba yale tunayoyaona ama yale ambayo yameweza kuwekwa katika maruninga au katika utandawazi, katika kuweza kutumia vitu kama vile kimechangia kwa kiwango fulani katika kubadilika kwa maadili katika jamii.
Uleta kubadilika.
Naam.
Uleta kubadilika, maanake mtoto anaweza kuwa nyumbani akitoka pengine si yani kutegemea watoto wanavyozungumza wazazi wengine kwa sasa. Wanakwambia watoto usiwakazie sana, wala watoto usiwapige, wala watoto usiwa nini, manake hiyo ndio utamletea wewe. Wewe mweleze tu ya kuwa mtu heshima yake, desturi yake, lakini ikiwa hakuiona nyumbani na hakuiona kwa majirani au pengine hayuko yeye close na wewe wazazi kwa close na wale watoto, hapo yule mtoto lazima atakwenda uharibifu.
Naam.
Uharibifu pengine nenda kanunue nguo, umpe pesa yake, nenda kanunue nguo ambayo haihalis. Unaona? Au akwambie mimi umuone tena tukwa buibui afukiza, yeye ni msichana, yuafukiza mwanamwali, yuafukiza.
Mwanamwali.
Kwa nini wewe hujijuu? Humwezi wewe, mwambie babake. Babake hamwezi, mwambie mjombake. Unaona?
Naam. Mamangu, kwa kiwango gani ama ni kwa mtazamo wako ukiangalia, je, sisi kuacha utamaduni ama zile tamaduni zetu za kiasili za kule nyuma, kwa kiwango gani unadhani kutasaidia, au kwa kiwango gani unadhani iwapo tutazifuata kutakuwa kunarudisha jamii yetu katika maadili mazuri, kufuata zile tamaduni zetu?
Tamaduni zetu kuzifuata, tunaweza kuzifuata, lakini sasa si kama vile ilivyokuwa. Manake kama zamani ilikuwa tukikaa katika nyumba tuna wenzetu wapangaji, nyumba za wapangaji. Sasa kumebadilika, alhamdulillah. Sasa kuna wengine kila mtu akaa katika nyumba yake. Unaona? Sasa yule mtoto ataka wewe mzazi utakapokumuona yule mtoto wamfundisha, unapokaa tu story na yeye, unaona kama hadithi, wamtolea hadithi, wamwambia hivi, sisi tulikuwa tukifanya, sisi tulikuwa hatuogi na sabuni ya kunuka vizuri, nyinyi mumpata dunia mzuri, nyinyi mumpata hivi. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu wewe ukikaa vizuri na ikiwa mtoto, wazazi wenyewe wana dini na watoto watafuata dini.
Naam.
Mtoto je, umvishe nguo fupi ndio itampendeza, lakini nguo ndefu haimpendezi.
Naam.
Wewe mwenyewe mzazi waweza kuzungumza ukasema, hii nguo bwana, haikumtoa vizuri, nketi kaa teitei. Sasa hapo mtoto ushampa pointi ya kuwa na yeye kufanya.
Naam. Naam.
Halafu hii mtangamano watoto, wanake huwezi kumwata mtoto akakaishi peke yake. Kuna marafiki, kuna majirani, kuna maskani, kuna magrupu. Sasa hii pia inachangia.
Naam.
Unaona?
Na tukiangalia katika swala zima wakati huu kipindi kama hichi ambapo janga limetupata, ni janga la ulimwengu mzima, janga zima la ugonjwa wa corona ama COVID-19.
Corona.
Kwa saa hizi tumeona takwimu zimeweza kutolewa na mashirika tofauti, zimeweza kuonyesha kwamba mambo ya kusikitisha ni kwamba watoto wa kike wadogo katika umri mdogo sana wameweza kuonekana kwamba wanabebeshwa ujauzito katika umri mdogo sana. Na awali watu walikuwa wanasema kwamba mtoto anapotoka nyumbani akienda shule, jukumu sasa limebaki la mwalimu. Kwa sasa hivi watoto tunao majumbani mwetu. Je, sisi kama wazazi tumefeli kuangalia watoto wetu ndiposa tunajikuta katika majanga kama haya?
Ni si kufeli na amefeli. Kwa shauri sasa ukiangalia wewe mama unafanya kazi, baba anafanya kazi, usubuhi wanakwenda zao kazini.
Naam.
Unaona, watoto ibidi waate nyumbani na dada yao pengine au kaka yao. Sasa pengine kutatokea hata kuna kipindi fulani au kuna kazi fulani yule mkubwa iwafanya, au pengine ananunua kitu dukani. Hujui kuna watu katika mtaa ambao wengine ni wateja, wengine ni wa mahasidi, wengine ni wabaya. Sasa hujui ni yupi ambaye atakuja kukudhuria. Unaona? Sasa ile kuwa mtangamano ndio sasa ukaona corona juzi ndio imetoa statement ya kuwa mtoto mdogo akaonekana nde wawili nje tu ya mlango wanabebwa, kulingana kuna mtoto na miezi 6 naye ampatikana na corona na mamake hana corona, ameipata wapi?
Unaona?
Naam, ni mjadala mzito. Mpenzi mtazamaji, kumbuka iwapo kama ndivyo sasa unaweza kujiunga nasi, kumbuka ni katika runinga yako ya Al-Shifaa TV na kipindi ni Paruwanja. Swala tunalojadili siku ya leo ni masuala mazima ya upotevu wa maadili katika jamii. Na nikirudi kwako Mama Fatma, tunaweza kuona kwamba je, kwa kiwango gani wale wazee katika jamii zetu, kila jamii tunajua kuna wazee, kuna watu ambao wamekula chumvi zaidi yetu, tutaweza kuwatumia vipi kwa pamoja ili kurudisha yale maadili katika jamii zetu, ili tusijione tena tunaweza kupigwa katika mifano mibaya, bali turudi tukipigwa mojawapo katika mifano mizuri.
Naam, sasa sisi kama sisi ambao tulokula chumvi na sasa mulioko hatuna sisi watoto sasa wadogo, hatuna sisi tuna wajukuu, wajukuu wako na wazazi wao, wanaelewa? Na ujue wale wazazi ni part mbili, kuna kwa baba kule na kwa mama.
Naam. Naam.
Sasa pengine naweza kueleza au kusema amri kadha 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 na isishikwe.
Naam.
Yule pengine ni mke ameolewa au ni mume ameoa, atakwenda elezana kwao. Sasa ni tofauti mimi na pati ya pili. Sasa hapo ndio itakuwa yule mtu hawezi, lakini kama watu family mbili, ndio pale kakwambia mtu akija akitaka kuoa au kuolewa, sisi zamani hatuhusiki wala hatuulizwi, wewe unaolewa huulizwi, bali wazazi wanazungumza na mtoto wa kiume.
Naam.
Sasa mwanangu asema ataka kuoa, hata tukakuangalilie.
Naam.
Sio mtoto wa kiume akuletea kwambia haya mama, mimi nisha huyu nakuletea mumuone, huyu ndo mimi nampenda, nataka kumuoa. Hiyo ndo haitokuwa sawa kwa vile kwanza hatukuwa pati mbili zikashikana.
Naam. Mamangu, kuna swala zima la nitasema katika ule uongozi wa kitaifa, na bado nitasalia katika masuala mazima ya wale wazee ama wakongwe katika jamii zetu ambao bado tunatangamana nao. Je, unadhani serikali inapaswa kuweza kuwahusisha katika ule uongozi wa kutambulika katika kitaifa na kuwaingiza wale wazee wale katika uongozi ule, ikawa ni kama ni kazi yao ili kusaidia jamii?
Kiserikali waweza na hawawezi, kwa sababu wao wanaweka kwanza, wanaweka kitu cha kusema huyu ameritaya. Waswahili wameweka kitu kusema huyu amepiswa. Sasa hawezi kuja kukushauri wewe old woman, wakakutukua wewe wakakuweka katika mjadala. Unaona? Wazo watafuta wao, wataka mtu ambaye sawa na wao, na wote ukiangalia sasa hawatakuwa hawanifikii mimi. Sasa mimi nitakapozungumza nitasema yule anaye si mtu mzima, atakuwa ajuaje mambo ya sasa? Ajua hawataki yale ya zamani.
Naam. Na kwa kiwango fulani, je, unadhani iwapo kama watakuwa wewe kwa mtazamo wako unadhani wanapaswa kweli kuwashirikisha katika uongozi?
Kwa shauri gani kwambie, kuna mama mmoja ni marehemu, ni khalati yetu, anaishi Lamu.
Naam.
Huenda sawa watu wa studio vile wakamtukua ushauri, wakamtukua mpaka mashairi yale akiyasema, yale mashairi ni mtungaji mashairi yeye tangu usichana wake mpaka amezeeka, amekufa hivi juzi juzi. Kwa vinyanya watu wapenda sana kushika mtu atakana ashikane mtoto asishikane na mtoto. Yani utampa mawaidha gani we mtoto yeye mtoto, we msichana yule msichana, utampa mawaidha gani?
Naam.
Lakini watu wajidanganya, na kila unapowaambia watoto wa sasa hawataki. Lakini wakija serikali wakishikana na mtu alikomaa, unaona kama juzi hapa kulikuwa katika hii Al-Shifaa bwana chairman Mwaguzo na yule Stabuli, ile history aliyoizungumza kwanza, episode ya kwanza kuhusu pwani, na mimi mpaka dakika hii skuli ndio ilikuwa syllabus yangu ambayo iko mpaka sasa.
Naam. Istanbul. Naam. Naam.
Mimi pale naisikiza katika TV na katika redio, mimi nawaeleza watoto wangu hivi na hivi na hivi, yote naifahamu. Unaona? Sasa wengine huwa hawaji serikali haiji kutafuta yatukua wale viongozi wao, mfano sasa kama gavana wetu, kama nani wetu, hasa wale ni wajuzi na jana, na pengine kama unavyosikia wengine ni 50-50. Ukienda kwa nani huyu waitwaje yule Balala, waambiwe yule ni Muoman. Ukija kwa nani huyu
Kwa ufupi, kuna masala mazima ya kiukabila na kutengana.
ya ukabila ya nini, sasa tutashindwa sisi. Lakini Uswahili kwetu watu waliokomaa akili wako wengi.
Naam, nakubaliana na wewe. Na tukiangalia saizi nikiangalia na takwimu zimeweza kutolewa, mashirika tofauti yameweza kufanya utafiti. Mombasa saizi bado tatizo la usalama Limekuwa changamoto. Je, unakubaliana na hoja kwamba haya yanajiri kwa sababu niseme ulimwengu mzima na kitaifa vile vile wameangazia sana mtoto wa kike na wakamsahau mtoto wa kiume, kwa sababu sasa hivi tunaona makundi ya watoto wadogo wadogo wanaweza kutengeza makundi ambayo ni ya kuweza kumtatiza masuala mazima ya kiusalama. Je, unadhani imeweza kuchangiwa kwa kiasi fulani kutokamana kwamba watu wamemwangazia sana mtoto wa kike na wakaweza kumsahau mtoto wa kiume, wenyewe wakasema ni boy child?
Sawa, na kufahamu na nishakuelewa. Kwa upande wa mtoto wa kiume huwa mtu anamchukulia hana aibu. Wanamchukulia hana aibu, mwenye aibu ni mtoto wa kike. Lakini wasahau aibu haiko aibu kama ile ya mtoto wa kike. Ile aibu iko pale, aweza kuwa shoga, aweza kuwa mwizi, aweza kuwa teja, unaona?
Naam.
Na hiyo inakuja ikiwa mtoto hataki kusoma kwanza. Hataki kusoma. Ikiwa unaona hawezi kusoma Kizungu, hashiki skuli, mpeleke madrasa. Madrasa ikiwa pengine pia hawezi na hawezi kushika, mpeleke koleji ya chuo cha kujifundisha kazi.
Naam.
Unaona? Ukimwona sasa afanya kazi na nini, mkimbilie haraka. Usichukulie. Sisi zamani watu walikuwa wachukulie mpaka mimi nijipange, niwe na nyumba, niwe na uwezo wa pesa, ndio mimi nikaoe. No. Unaona? Ile ilikuwa konsoni wale wazee wa zamani wajinga, mbio mbio mtu enda mtafutia mke mtoto wake kumuozesha, utasikia muoa mtoto mdogo, anaoa mdogo na mke mdogo maskini wanaoana, wanaozeshwa. Ile ni katika njia ya kumfunga. Kama sasa hivi kwambia mvulana kama hivi huyu mathalan ankwenda bado hajaoa mpaka sasa mathalan. Sasa huyu ndio atapotea. Ndio atakuwa kwa sasa unamchanganyisha. Lakini ukimchukua ukamuozesha, basi umemfunga. Maana pip atapata mtoto, sasa akili yake iko wapi? Iko kwa mtoto, anatengeza familia yake.
Naam.
Lakini sisi sasa tunataka 200,000, tunataka nyumba, tunataka kitchen party. Hiyo itakuwa ni shida. Lazima utakuwa na maskani.
Naam.
Unaona, akiamka mtoto yeye unamwekea chakula, unamfinikia na kawa, mtoto amekuja usiku amechelewa, analala hujui alikuwa wapi wala wapi. Hakuna kazi.
Tunadekeza sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, vile vile pia unaweza kuchangia katika hoja ambayo tunaijadili siku ya leo, ikiwa ni masuala mazima ya upotovu wa maadili katika jamii. Katika iwapo kama unaweza kutuangalia katika skrini yako, utaweza kuona kwamba kuna nambari za simu ambazo utaweza kuchangia. Vile vile pia katika Facebook pages zetu ama zile handles zetu za social media utaweza kuweka comment yako na utaweza bila shaka swali lako, iwapo ni swali, ni hoja ama ni mchango, utaweza kutufikia. Kumbuka nambari zetu za simu kwa sasa tutakuwa tunaziachia wazi, huku tukizidi kuzungumza zaidi na mama yetu Mama Fatma. Mama Fatma, labda nikirudi tena kwako, tukiangalia sasa masuala, umezungumza masuala mazuri sana ya kwamba mtoto wa kiume yabidi afuatiliziwe kwa ukaribu. Lakini tuangalie, je, huyu mtoto wa kiume jamii imemwekea mikakati gani ya kuweza kumjali? Mbali na kwamba wewe mzazi una jukumu kwake, lakini tuangalie, je, jamii tumeweza kuiweka mikakati ya kuweza kumwangalia kijana huyu? Kama kitambo ninavyojua mimi, mtoto anapokosea alikuwa anaweza pigwa na mtu yoyote, anaweza kuadhibiwa na mtu yoyote. Lakini je, mazingira hayo katika jamii bado tuko nayo?
Wallahi ni 90, ni 25%. Kwa sababu yatokezea sasa ni wajukuu mimi. Naweza kuwa pengine labda mtoto namuona mfanya kitu cha makosa nini, mimi nimchukulie hatua nimchape. Wazazi wengine huwa hawakubali. Wazazi wengine hawakubali, lakini kimimi mimi natoa ruhusa. Mtoto akiwa tumboni ndio wako, lakini akiwa kwa nje amfanya jambo lolote mrudi. Najua wewe ni mzazi, huwezi kumrudi hati kumuua au kumuumiza vibaya. No, lakini wazazi wengine hawakubali. Mtoto wako mwenyewe si ana mwanawe, basi ukimbe wewe mama bwana unzidi bwana, wamuonea sana mtoto wewe. Haya, ukiangalia una wajukuu, mimi nina za watoto na nina wajukuu mfano. Sasa pale waweza kuwa wapigana. Sasa nishamuona mbaya ni yupi, mshari ni yupi, pale pale nataka nimrudi, nitakosana. Unaona? Sasa ndio watu wengine, wazazi wengine wako hivyo. Sasa pale uwezi wewe kusema tutamchukulia hatua. Mimi tu umwambia mtu, nyanya umeona yule ananipiga, naenda kamwambia mamake, kamuoneshe hapa nkupasua, nenda kamuoneshe.
Naam.
Ah, basi nitampiga.
kisawa, atoke ajamshikie mtoto wake yule anamshtakia, mchape mbele yake yule mtoto, pia itakokoro yake iko ninino, na yule ataogopa pale kwa pale.
Naam, kwa kuwa umeweza kugusia swala zima la kwamba siku hizi inakuwa vigumu kumwadhibu mtoto, na nitakubaliana kwa sababu hata kisheria katika katiba yetu ya Kenya ya mwaka 2010 imeweza kuna masuala ya nitasema kuna ile Children's Act imeweza kuweka mambo mengine wazi, na kwamba imefikia mahali ya kwamba mtoto mwenyewe yategemea ile adhabu unayompa wewe kama mzazi. Pia kuna mambo iwapo kama utamfanyia yatakukuta katika mikono ya kisheria.
Ndiyo.
Je, unakubaliana kwamba kuna haja ya masala mengine katika katiba yaweze kufanyiwa upekuzi kwa mara ya pili, kuweza kubadilishwa, cha kuondolewa au cha kuongezwa?
Cha kuongezwa ni cha kama hivyo wameweka wao probation ya watoto, unaona. Sasa la kule ikifika huwa mara nyingi sasa inakuwa haina suluhisho, bali inakuwa ukienda wewe kimbele, we mshtaki, ukienda kimbele atakusikiza, mi nikienda mshtakiwa kimbele atanisikiza.
Naam.
Sasa hajategemea kama unajua Waafrikani, nchi kwetu Afrika hazina ile haki, hazifanyiwi haki.
Naam.
Aidha kupawa yule mwingine mbele, wewe ukapawa nyuma.
Naam.
Kwa hivyo ndio ona London uzunguni, mimi tuna na mjukuu asikii hasa mamake mara nyingi sana na kule sharia akaonekana tu mtoto ampigwa yualia, mama wafungwa.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka vile vile nimeweza kueleza kwamba tumeweza kuziachilia wazi nambari zetu za simu. Utaweza kupiga simu moja kwa moja na swali lako tutakuwa tunalijibu moja kwa moja nikiwa na mamangu hapa Fatma Yomi, na ni masala mazima ya upotovu wa maadili katika jamii. Tumeona mambo mengi sana, ndoa zinavunjika, tumeona masuala mengi sana ya kiusalama, usalama umezidi kudorora katika maeneo tofauti ambayo tuliyoko, Mombasa ikiwa mojawapo, sehemu yoyote ile tunaona kwamba masuala zima la usalama limeweza kudorora. Mambo ni mengi sana katika jamii ambayo yanaenda kisege mnege, na ni kwamba ndiposa tukaona ipo haja ya sisi kukaa chini na kuweza kulijadili swala hilo, na iwapo kama una mchango wowote, una kile chochote ambacho unataka kutuelezea, basi kupitia nambari yetu ya simu utakuwa unaweza kutufikia moja kwa moja, na kwa sasa laini zetu tumeweza kuziachia wazi, tutakuwa tunapokea simu yako. Na nikirudi kwa mamangu Fatma Yomi, ni tuangalie, je, katika suala hili zima la kijamii, suala hili zima la kimaadili, ni nitazungumzia suala la mtoto wa kike, ukaribu wa mtoto wa kike na mzazi wake wa kiume. Je, una mipaka? Lakini kabla tuweze kunijibu swali hilo, tutakuwa tunapokea simu ambayo imeweza kuingia kwa sasa.
Katika suala hili zima la kijamii, suala hili zima la kimaadili, utazungumzia swala la mtoto wa kike, ukaribu wa mtoto wa kike na mzazi wake wa kiume.
Al-Shifaa TV. Halo Al-Shifaa TV. Naam, naona ameweza kupata changamoto katika masuala mazima ya simu, lakini kumbuka hata wewe una hiyo fursa ya kuweza kupiga simu moja kwa moja. Mamangu, mtoto wa kike, tunapata siku hizi mtoto wa kike anaweza kukaa kwenye mapaja ya babake, mapaja ya mjombake, na kwa sijui kwa mtazamo wako unalichukulia vipi ule huu ukaribu wa mtoto wa kike na mzazi wake wa kiume?
Kulingana kwa wakati wa sasa, kwa haya mambo yaliyotuingilia ya ma TV, ya ma WhatsApp, ya madrama, masinema haya, kila kitu hai, yani nataka pia umwangalie na yule baba.
Naam.
Ikiwa
Naam.
Sijui kwa mtazamo wako unalichukulia vipi ule ukaribu wa mtoto wa kike na mzazi wake wa kiume kulingana kwa wakati?
Al-Shifaa TV. Haya, naona kuna mwenzangu hapa kidogo changamoto za kimitandao na utandawazi zinampiga chenga. Pole mamangu, tuweze kuzidi kuendelea.
ushaona kuna mababa wengine huwa wana waraibu, yani unajihifadhi. Yani baba ikitokea tatizo la kuwa yeye na mtoto wake, yataka wewe mama pia utakuwa umeaibika na utakuwa na pengine umezaa na ule mume watoto, sasa itakuwa maisha yako utakuwa si haya halisi. Lakini bora yule mtoto umfundishe, mfundishe, mwambie wewe hivi mtoto wa kike, wewe hivi hivi na hivi, yani ujitahadhari kabla ya hatari, manake yako tunayosikia yalikuwa yakipitika zamani.
Naam. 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 Aya, shukran sana. Nipate simu nyingine hapa. Al-Shifaa TV, hello.
Halo,
Naam.
Halo?
Halo, nakupata vizuri mwenzangu, uko moja kwa moja.
Na siwapati vizuri hapo. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu?
Mimi kwa majina naitwa Abdallah Mahati, niko sehemu za Kanamai hapa.
Naam. Naam.
Nilikuwa kwanza nataka kutoa shukurani na kongole kwenye kipindi kwamba shule, alhamdulillah, naona kipindi kizuri sana mashallah, lakini ningependa mimi kutoa fikra na maoni yangu ya kwamba naona tatizo kubwa liko kwa hawa kina mama, kwa sababu kina mama wengi wanapenda sana kuwatendekeza watoto wao, lakini sisi kina baba saa zingine watoto wanatukosea, tukisema tunawatandika, kina mama wanaanza kuwatetea, wanawaonea huruma kwamba muache mwanangu, muache mwanangu.
Naam, shukran. Naam. Aha.
Akiwa mtoto ako na shida, amepotea, ana shida, anatafutwa, ndio anakwambia mwanayo ameshikwa, yuko polisi.
Naam.
Mwanayo alipigwa, saizi yuko hospitali.
Naam, nimeipata hoja yako.
Lakini kama mtoto anaenda anaiba, analeta nyumbani, wao kina mama wanasherekea, wanachukua pesa, wengine wanaiba mahandbag za watu, wanaiba simu, wanapelekea mama zao na ndugu zao wengine. Kwa hivyo kusema ukweli, ni lazima kina mama wakubali kubadilika.
Naam. Haya, shukran sana mwenzangu kutoka kule Kanamai. Haya, mamangu Fatma, ni swala ambalo limekuja na tuko nalo. Swala zima la kina mama, anaambiwa mtoto akiwa mzuri ni wa baba, lakini sasa tunaambiwa kwamba watoto twawatendekeza sana.
Ni wa baba, ikiwa mbaya ni wako. Ndio. Ni kweli.
Anapoiba handbag mama utamwambia nitakufichia kwenye kabati langu.
Ndio.
Anapokujia na sufuria sio yako utamwambia mwanangu iweke pale jikoni itatusaidia.
Ndio.
Je, kina mama, hili swala zima la kina mama kuweza kuwatetea watoto ni mapenzi ama ni nini?
Si mapenzi, ni mama. Maanake baba hana imani, lakini mama yuko la mara mbili, anafikiria ile siku alipomzaa. Lakini mi simuungi mkono mama aina hiyo.
Naam.
Unaona, sisi ikiwa itakubalika, kisha kuna kitu sasa kinakuja kinaleta nini? Yani wewe ukisema unataka kwenda kufanya haki, wataka kwenda kueleza, kwenda kumfundisha yule mama, mwambie mwanangu, fanya hivi, nenda polisi, kafanya hivi, kafanya hivi. Unaona?
Naam.
Ile itakusaidia usisi ufunga leso, ndio wasikia uchungu ni mtoto wako, lakini ataogopa yule mtoto akija akichukuliwa, akitiwa ndani kule, ataogopa. Lakini sasa wewe wamtetea, waficha, sasa itakuja kuwa chronic. Kisha kuja kuwa chronic ndio kwisha, wewe watetea, kesho haja kusikia mtu apigwa bastola barabarani, mzee bwana mume wako babake wapita, kuna nini jamani? Akija akiangalia ni mtoto wake, akaambia hii ndio ilikuwa kwa mimi nataka mamake ifike aione.
Aione.
Maanake ilikuwa kila tukiletewa kesi mamake amtetea, kila tukileta kesi mamake, basi hii ndio ilikuwa kwa sisi tunataka.
Wasubiri.
Sasa ile itakuwa too late, ashamkosa mtoto, hata zaa akijirekebisha hayuko tena yule mtoto. Kwa hivyo sasa ni sisi tukipeleka tu majirani azungumze, yani azungumze na yule mama, yamekubalika hakubalika, mwana kililia kisu mpe.
Naam. Mpe.
Sasa yeye atakwenda kufanya tena yule mtoto. Sasa akija, Mungu asimjalia, nkuja yampatikana na watu wengine, sasa wewe utaniambia mimi nini jirani yako?
Hakuna atakachokwambia.
Utakuwa kubali na kuambia nyamaza, basi shukuru siku yake imfika.
Naam. Swala kwa hivyo linapokuja tuangalie kitambo mtoto yeye aweze kumwamini mama yake, kitambo awe yuko huru zaidi na mama yake. Je, unadhani kina baba huu ukali wao wa kupitiliza umechangia katika kuwapeleka wale watoto mbali na wazazi wao wa kiume, ndiposa ikawa wanachangia wanafanya haya? Lakini kabla hapo, naomba nipokee hii simu. Al Shifaa TV, hello.
Hello.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu?
Jambo hapo studio.
Hatujambo. Nani mwenzetu?
Mimi ni Mariam, natoka wanapiga simu kutoka Bamburi.
Naam.
Hello.
Halo, nakupata vizuri.
Ni Mariam, napiga simu kutoka Bamburi.
Naam.
Napongeza Al Shifaa TV. Al Shifaa TV oye.
Oye.
Mama Fatma hoye.
Oye.
Wazazi wafundishe wajue. Maanake sasa hivi watoto wameharibika jamani.
Naam.
Tabia zimekuwa mbaya, vijana wako mitaani washika mapanga, kila wasichana wafanya udanguro. Kwa hivyo Mama Fatma wafundishe wazazi waelewe.
Subhanallah.
Inshallah, inshallah.
Nazidi kutegea Al-Shifaa TV.
Inshallah.
Ay, shukran sana dada yetu.
Shukran sana.
Mama, ni kama unavyosikia kila mtu alilia vipanga.
Ndio.
Lakini nilikuwa kabla hapo na nilikuwa kuna hoja tumeweza kuileta swala zima la kwamba je, kina baba wameshindwa kujiweka karibu na watoto wao, ndio maana mtoto wa kiume anaona kheri aende kwa mamake ndio atakayemuelewa.
Hiyo ni sana huwa inakuwa hivyo kwa shauri ya kuwa mama anatetea mtoto, baba anatukulia kiume ya kuwa baba ndio masula, unaona, na baba ni mchaji aibu sana kushinda mama. Sasa anaona yeye aonewe yule mtoto, hampendi yule mtoto. Kuna mwingine ambaye atakuwa hana vituko, baba mtoto ukiwa huna vituko mzazi atakupenda, lakini mama mbaya ni mzuri, yeye wampenda. Sasa hapo ndio yule mtoto anasema huyu hanipendi, baba wampenda fulani. Unaona, hata katika dini pia ilikuja kisa cha Yunus.
Naam.
Unaona?
Bila shaka na tuangalie swala zima la katika upande wa kimasomo. Je, tuna katika maadili ya kijamii kwa kiwango gani kusoma kwa mtu ama elimu ya mtu imeweza kuleta mabadiliko katika jamii? Maana tunasema kwamba saizi kila umgusaye akwambia kuna kitu mimi siwezi fanya, mimi ni mtu ni msomi, na kuna watu wengine nao wanakwambia huu usomi mwingi ndio maana mwafanya mambo fulani. Je, elimu ya mtu inachangia kwa kiwango gani? Lakini kabla hapo tupate simu. Al-Shifaa TV, hello. Naam, msikilizaji, bila shaka naona mwenzangu pale ameweza kupiga simu, lakini sijui yuko dukani kama anashughulikia wateja. Nimerudi tena kwako mama, swala hili zima. Je, elimu ya mtu inachangia vipi katika kuleta mabadiliko katika jamii?
Kwa mwanamume anaweza kuleta mabadiliko na kwa mwanamke anaweza kuleta mabadiliko, lakini kwa mwanamke mwisho wake haileti mabadiliko, atakuwa vile vile kama mamake.
Kwa nini?
Kwa sababu kuwa atakwenda amesoma, ameelimika, unaona, atakuja ataolewa. Unaona, akisha kuolewa sasa atakoko yeye sasa ndio anajichukulia kuwa mimi niko na kazi, mimi sasa yule mume atakuwa hayuko na respect. Yani atakuwa hayuko, yani huyu mke hana respect kwa yule mume. Kulingana nini? Maanake yeye anajitwazia, ana kazi, ana hivi, ana hivi, hawezi. Lakini kwa kijamii wako wengine ambao wameinua jamii yao, wameinua, hawataki kuolewa mpaka dakika ya mwisho ndio aolewe. Maanake mi iko family katika upande mwingine, kuna ndio mtoto wa kwanza wa kike katika Mombasa Coast Province ambaye ndio alikuwa hakuna kabila ya sisi wa pwani katika kazi ya serikali, ambaye nafikiri mnamjua, alikuwa mpaka mwisho ameretire ni MEO wa education. Unaona? Sasa yule ndio alisoma, ambapo yeye ni mkubwa wangu anizaa, lakini mimi nikaolewa nikazaa, mimi nikaja kafanya harusi kamfanyia yeye, ambaye ashakuwa miaka mikubwa kwa shauri yako.
Mashaallah.
Sasa kuna wengine wafanya, wengine hawafanyi, lakini kwa mtoto wa kiume ukiona wewe kuna uharibifu na yeye amesoma, ashapata pengine mara kuna mchanganyiko wa vijana ambao skuli kila kabila na kila watu. Sasa pengine ampata pahali hivi, anaona watu wenzio wavuta sigara, wavuta bangi, nini nini, ile maskani maskani, ameingiana haraka. Wewe patiliza, hata usingojee yeye amalize kusoma, patiliza wewe, angalau utafanya kitu gani, utampeleka wewe pahali yani ufanye ni siri wewe na mume wake na babake, apate punishment, au muingize pahali ambao katika kama kusomea kazi fulani, mumbandike na mke.
Naam.
Hapo sasa ndio itakuwa kwake ndio dawa. Kitu gani cha msumbua?
Naam, kulingana na mamangu Fatma Yome, nafikiri utakubaliana na mimi mpenzi mtazamaji kwamba suala zima la mwanamume ama mtoto wa kiume kuweza kutulia katika ndoa ni jambo muhimu sana, lakini najua wengi watakuwa bado wanalitafakari. Mamangu, kuna suala ambalo wengi wetu umeligusia kwa kidogo sana. Je, unadhani kati hizi dhulma za kijinsia zimechangia kwa hali gani Katika upotovu wa maadili, kwa sababu nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna baadhi ya watoto wa kike sasa hivi wanakwambia mimi heri nizae lakini nisiolewe. Muhimu apate mtoto alafu mambo yaishi. Lakini kabla hapo tumsikize huyu mwenzetu. Al Shifaa TV, hello.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anapiga simu ni mimi hapa Abu kutoka Old Town.
Abu kutoka Old Town. Karibu.
Nasema wanaopotosha maadili sana ni hawa kina mama.
Bismillah.
Kwa sababu baba anakuwa anataka kumkanya mtoto lakini mama ndo akasimama kiasi cha kwamba kufika mpaka kusema nipige mimi kwanza ndo mpige yeye. Ama labda anataka kwenda kwenye sherehe, anaomba ruhusa, baba anamkataza, mama anampangia ya siri na anatoka kwa mlango wa nyuma ama bila idhini, na mama baadaye anakuwa ndo mwenye kuhusika.
Naam.
Kwa hivyo kina mama ndo wapotofu zaidi wa maadili, manake baba anakuwa ni mwenye misingi katika nyumba, lakini mama akawa ni msiri wa yule mtoto wa kike ama hata yule wa kiume. Sijui labda ni kwa imani nyingi ama ni kwa kuwapenda, lakini makosa mengi sana, kwa sababu muda mwingi mtoto huwa yuko na mzazi mama kuliko baba, kwa sababu wengi wa mababa huwa wako kazini. Kwa hivyo maoni yangu mimi ni hayo, kina mama wabadilishe katika malezi yao wanapokuwa na watoto wao wa kike na wa kiume.
Shukran sana Abu kutoka kule Old Town. Nafikiri umeweza kumsikia mamangu. Vile vile pia bado kina mama tunalaumika. Usiri wetu kuficha mambo ambayo yanapaswa kuyatoa nje ili tuweze kurekebisha, lakini kina mama tunaambiwa tunayaficha sana.
Tunalaumika.
Na kwa swala hilo hilo nitaweza kuuliza swali mamangu. Je, ipo haja ya sisi kina mama, ipo haja ya wanawake kuja pamoja na kuweza kutengeza kama ni muungano mmoja wa kuangalia jinsi ya kuweza kutatua masuala ya kijamii kwa watoto wao? Je, unadhani ipo haja na ni kivipi tutaweza kufanya hivyo?
Ipo. Mwaweza kuitana family au mtaani, ukashikana, jamani angalieni kukua kubaya. Unaona pale mtoto wangu fulani alikuwa kwa na mtoto wako. Walikuwa wanakuja, mimi nawasikia niko chumbani, nawasikia kwa dirishani, hawa wavuta sigara, washaanza kuvuta sigara. Sasa wataka tufanye vipi? Sasa wewe ngojea. Na sigara yenyewe pengine niseme ni bangi, niseme ni nini. Wewe sasa sisi twende tukiona tu wafanya wewe, wewe chukua, uniambie, hapo tupige simu polisi, tuje polisi aje, tuje hapa aje waone, awashike.
Naam.
Shona, sisi tutakuwa tushazungumza na mafande wetu. Tutakuwa tushazungumza ili kutia ile dim. Sasa ili pale mtaani wakija wakifanywa ile dim dim wale wakishikwa, hawa pia hata wengineo wakitaka kufanya au kuendelea, hawatafanya tukawaona, watafanya pengine faa. Ona? Sasa ile itakuwa kwa sisi hatuna tena Lawama.
lawama.
Isitoshe lawama tutakuwa tunao, tutaumia. Itabidi sasa tuambie wa follow up. Na uweke masharti nyumbani na mwachie baba. Kama huna baba pengine ashakwenda mbele zake, angalia wajomba, angalia watoto wa kiume, wape nafasi. Maanake sisi wengine kuna wazazi wengine mjomba ambaye sasa tuseme mtoto wangu wa kiume na mtoto wangu wa kike ana watoto au yule, sasa akitaka kujaribu kumkanya wanapigana. Wanapigana ndugu yao mtoto wa kiume na mtoto wa kike.
Na mamangu, kwa sasa kama nilivyoweza kuelezea kipindi hiki cha, nitasema ni kipindi kigumu sana wakati uno kama uno ambapo masuala mazima ya COVID-19 yameweza kulemaza shughuli nyingi sana. Watoto tunao majumbani na nimeweza kueleza mojawapo ya yale matokeo tunayaona, watoto wanapachikwa mimba, watoto wanadhulumiwa kwa kila aina. Mtazamo wako ama ushauri wako kwa wale watoto na wale wazazi wenye watoto ambao wapo majumbani, kwa sababu kama ulivyoeleza wazazi wengine ni wenye kwenda kutafuta riziki na watoto wako pale nyumbani. Ushauri wako tu labda kwa kiufupi, wale watoto ambao wako nyumbani tutawaweka vipi? Tutawekea mikakati gani ili iwapo endapo siku shule zitakapokuja kufunguliwa tusiwe ni wenye kupata hasara?
Naam, sasa hiyo yategemea. Mfano wewe pengine una watoto wako ni watatu na hakuna mtoto mkubwa ukasema anaweza kuhandle, anaweza kuangalia wale watoto mpaka utakaporudi baba na mama. Unaona? Sasa iliyobakia baada ya wafanya kazi, Atafute mama mtu mzima makamo, yani wa kuweza kukaa na wale watoto, akaweza kuwapikia, akaweza kuwafagia, na sharti nalitoa kuwa asitoke ile mlango uzoezwe kufungwa, wasitoke kila kitu, lakini mama na baba mshawawekea ndani ya nyumba. Unaona, atatetea kuwa nasahau kitunguu, atatetea na kwenda kununua sabuni ndio yakatoka haya, aweza kutoka la mtoto mara akaruka barabara akapigwa dafra. Si ni hasara pia hiyo? Sasa kwa hivyo wale ambao wanaofanya kazi haya watafute mama wa kuweza kuata na wale watoto, na wale ambao hawana ni jambo lolote, na wakae wasiende tena harusini, wasiende tena wapi, wasiende pahali gani. Na kama ataka kwenda hospitali, pengine ampeleke mmoja, abebane na wote, ende nao hospitali, arudi nao.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka ni katika kipindi cha Paruwanja, masuala mazima ya kijamii tunaweza kukuletea. Ikiwa siku ya leo tunaweza kuliangalia suala zima la upotovu wa maadili katika jamii. Ni swala ambalo limekuwa mwiba sana katika miongoni mwetu katika jamii, na vile vile pia tunakuambia kwamba tunaweza kuyaleta wazi yale mambo ambayo tunaweza kuyashuhudia. Suala zima la utovu wa usalama limeweza kusumbua kwa kiwango kikubwa sana, na tunaweza kuona kwamba vile vile pia upotovu wa maadili ndio unaochangia masuala kama yale. Kumbuka vile vile pia unaweza kupiga simu kupitia nambari zetu ambazo kwa sasa iwapo kama unaweza kututazama zinapita kupitia katika skrini yako hapo, maana tuko live, na hivyo basi ukaweza kutoa mchango wako. Na nikirudi kwako mamangu, kuna mambo mengi sana yameweza kuzunguka jamii na masuala katika suala zima tunakumbuka kwamba kwa watoto wa kike, nitazungumzia katika upande wa pwani, kulikuwa na lile swala zima la wasi wa kike peke yake, wa kike na wa kiume, utamaduni wa watoto kupelekwa kwa washenga, kupelekwa kwa tunawaita wengine makungwi na nini na nini. Kwa mtazamo wako, tukiliangalia swala zima la utamaduni, je, lina natija gani iwapo swala lile litaweza kufuatiliziwa ama kuweza kufanywa katika jamii zetu?
Ile kwa kitu cha kwanza katika dunia binadamu, kitu cha kwanza ni kufuata yaliyoko katika dini. Ikiwa katika dini imeharamishwa, haifai, ni madhambi. Kwa hivyo wewe mwenyewe mama mzazi ndio uwe kungwi, wewe mwenyewe uwe kungwi, uwe wewe ndio unafundisha watoto wako vile mamako na babako alivyokaa dasturi yao na inavyotakikana, na wewe uko pale tangu mdogo ulikuwa huoni wewe, chukua vile, waelewa. Halafu sasa na wewe nawe umepata watoto, fuata malezi yale kutoka kwenu. Unaona? Sasa ukifuata kutoka kwenu haina haja wewe kusema mimi mtoto wangu nampeleka kwa kungwi, nampeleka kwa mwari, nampeleka kwa nini, enda fundishwa nini?
Kwa hivyo kwa kiwango fulani
kwa kiwango haina maana. Kwanza kidini haitaki, na kipia sasa hakuna tena. Zamani ilikuwa kwa vitabu watu hawajafunguka na mashikio, ndio ilikuwa kwa watu wafanya, lakini baadaye kuja tu watu walikuja acha.
Naam, shukran sana. Naangalia kupitia ukurasa wetu wa Facebook hapa, kuna msichana anaitwa Mary Mwaisege Wakio anasema lack of role models ndio imesababisha kupotoka kwa maadili katika jamii. Nasra Wakudu anasema wengine ni malezi pia. Na vile vile mwingine anaitwa Amina Fakia anasema lack of parental guidance. Labda tuje hapo kwa huyu wa kwanza, anauliza kama lack of role models, hakuna watu wa kuigwa katika jamii, ndio maana wale walioko mtu anaangalia na babangu, mjombangu, wajomba zangu wote mateja na sijaona kufanya jambo hilo, yuwafuatilia mkondo ule ule. Wanasema katika jamii hatuna role models. Je, swala hili unalichukulia vipi?
Hiyo ukisema haina model, usimpe nguvu. Usimpe nguvu. Watu hawakuumbwa sawa sawa. Ndio mmezalika pamoja. Si unaona mkono? Mkono ukuje straight. Ulipofika hapa kumegawanyika. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa na obi yake. Lakini kwa dasturi na tabia tukua ya wazazi. Hayo mengine ni vile kuwa wewe una maskani kule unakokwenda kukaa au unakofanya kazi au unakosoma, wewe marafiki waadilifu. Unafuata watoto wenzio maadilifu. Ukikaa na mlevi hata wewe hulewi. Polisi akipita wewe atakuacha?
Hatakuacha.
Atajua na wewe ni mlevi. Sasa kwa hivyo tengana na mtu mwadilifu, tengana na mtu mpotofu, usifuatane na yeye. Hapo ndio itakuwa comparison. Lakini ukiona mtoto Hasikii. Ni wale watoto wanaoambiwa shikio la kufa alisikii mshindo wa bunduki mpaka bwa ndo isharuka sasa, finish.
Alisikia. Ewe.
Sasa wazazi nyinyi ndio kufanya bidii. Na jesa yule mtu ambaye hana baba, yaani pengine mume wake alikufa, hayuko.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa yule ndo ataka asaidike.
Mhm.
Asaidike sasa na watoto wake na ndugu zake wa kiume.
Mhm. Mhm.
Wamsaidie, upeleke ripoti.
Mhm.
Amri kadha kadha, ndugu yangu mimi na mimi ndio yule ana imani kwa vile niona mimi sasa sina tena mwenzangu ambaye nilikuwa nikisaidiana naye.
Mhm.
Kwa hivyo yeye aje amhukumu.
Mhm. Mhm.
Ah, bwana wewe, basi mimi namtukua mamangu na namtukua ndugu yangu, nenda zangu.
Mhm. Mhm.
Hasa wewe kaeni hapo.
Mhm. Naam, kuna mmoja hapa anasema watoto wapelekwe kwa kina shosho. Huyu nadhani anamaanisha kwamba
Na nyanya ndio walemevu.
kina nyanya ndio wamekuwa wale yani wazazi wale ambao wako huku town wawe na nafasi ya kupeleka watoto.
Kwani mimi ni nyanya tena, mimi ni nyanya mara mbili.
Eh.
Maanake mimi nishapokea mjukuu, nishapokea na kitukuu.
Mm. Mhm. Mashallah.
Na mimi nakaa nao na wazazi wao wafanya makazi na mimi naishi nao.
Mm.
Alhamdulillah sijapata.
Mhm.
Yaani kusema ati kwa na mjukuu iko hivi na mtoto yuko hivi, kwa wote watoto wangu so last born wangu ni miaka 26.
Masha.
Nimezaa watoto 13.
Masha.
Wa kike na wa kiume mix.
Mm.
Na wote alhamdulillah niko kama merry go round. Narudi na wote nao wajukuu. Kila wa mmoja, kila kwa mtoto mmoja mmoja, wote niko nao mimi nyumbani.
Mm.
Nashukuru.
Ah.
Unaona? Nini natoa hadithi na waeleza, nikikaa natia story na wao, mimi sipigi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wala situkani. Wazazi wao wapiga, mimi nateta na wazazi wao.
Mhm. Naam. Na je, unahisi katika kitengo cha usalama, labda katika tukiweza kumalizia malizia, mpenzi mtazamaji, katika vitengo vya usalama, nikisema hivi namaanisha kama vile vituo vya polisi. Je, unakubaliana kwamba ama unahisi kuna haja ya kuweza kuweka kitengo cha jamii ambapo mtu anapopeleka masala yake, iwapo kama atakuwa ataona mtoto ameshindwa, kiweze kuwekwa pale ndio mtu aweze kupata ushauri mbali na mambo ya kupigana na ya kufungana, iwe idara za kiusalama zinasaidia pia katika masuala mazima ya malezi.
Yaani kama mfano wa booth.
Eh, mm,
Kama mfano wa booth. Booth si ni polisi, si ni serikali.
naam.
Hiyo mimi huwa mimi nishawahi pia kufanya kwa mtoto wangu mmoja alikuwa akinisumbua, dawa yake nilifanya nilipomaliza ile 8 mimi sikufanya kitu, nilikaa nikampeleka akasoma bandari, akasomea ubaharia, captain hizo nini nini kusoma, lakini alipokuja akapata marafiki.
Mhm, naam. Mhm, mhm, naam. Mhm, mhm,
Si ana pesa sasa, akapata marafiki akaleta shida, lakini sikumkubalia.
mhm, mhm,
Akija yeye labda akafanye mbele, mchukua mimi namsafirisha namregesha.
mhm, naam.
Kwa hivyo sasa ikiwa kuna mtoto namuona asumbua, dawa yake nimfanyie nje kwa watu wafanyi, kwa watu wataogopa.
Mm, mhm,
Akwambia sio mtu, mimi sasa wataka nikaibende niuliwe.
mm.
Sasa baba hapa nyumbani
Ah. Haya.
hana mbi. Sasa afadhali kivyovyote atakavyokuwa, tafuta, usishindwe mzazi, tafuta njia gani utafanya.
Kibwabwa. Mm, mhm,
Wa kike mbandike mume, hata kama bure, toa wewe mama pesa apate kustirika.
mm. Naam.
Apate kustirika za kuliko kukaa hivi atakuletea mzigo mwingine, akuletee tabu.
Mm. Naam, shukran sana mamangu Mama Fatma Yomi. Bila shaka imekuwa kipindi cha kuweza kukusisimua sana, tumefahamu mengi, tumeyajua mengi, na ni matumaini yangu kwamba pia wewe mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, umeweza kunukuu mambo mawili matatu, suala zima la upotovu wa maadili katika jamii, na bila shaka kwa sasa umeweza kupata njia ambazo utaweza kujadiliana nazo ama kuweza kufuatiliana nazo katika kuweza kusawazisha mambo katika jamii. Kumbuka ni katika kipindi cha Paruanja ukiwa nami Sofia Abdullahi, na nimekuwa na mgeni wangu Mama Fatma Yomi. Labda tu kwa nukta moja utupatie tu ushauri wa jumla katika masuala mazima ya malezi na upotovu wa maadili katika jamii, kitambo tukimalizia kipindi.
Kina wazazi, kina mama na baba. Baba hana muda mkubwa wa kuweza kukaa na watoto, lakini wakati akipata, ikiwa yuko nyumbani, yuko off, tunatarajia wakati wa sasa awe akifanya urafiki na watoto, asichague wa kike wala wa kiume, akae na wao, awape kama history ya zamani iko hivi, ukipata kama na tishio na hivi na vile.
Naam. Mhm. Ah. Mhm.
Na mama, usiwe wewe mkali, wewe kila kitu usilani, wewe kila wewe ukiswali ukiomba Mungu, Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu, na huku wewe wachukue polepole, usifanye hasira, hasira hasara.
Mhm. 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 Ah.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umeweza kulipata hilo kutoka kwa mamangu Fatma Yomi, na kufikia hapo sina budi kuweza kuiweka nukta katika Paruwanja. Nimekuwa mtangazaji wako Sofia Abdullahi. Tukutane tena panapo majaliwa siku ya Jumatatu mwendo wa saa 10 hapa hapa ndani ya Al Shifaa TV. Shukran sana, kuwa na jioni njema.